Kamati ya Bunge ya masuala ya Ukimwi, Kifua Kikuu, Madawa ya Kulevya na Magonjwa Yasiyoambukiza imebaini kuwa suala la wanaume kukwepa tohara ni chanzo cha kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi katika mkoa wa Songwe, ambapo kamati hiyo imeshauri uongozi wa mkoa wa Songwe kuja na mikakati thabiti ya kuhakikisha changamoto hiyo inatokomezwa. Awali akisoma taarifa mbele ya kamati hiyo ya Bunge, mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Hamadi Nyembea amebainisha changamoto ya mwitikio hafifu kwa wanaume kutofanya tohara kuwa inachangia maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Njia nyingine ambayo inasaidia kukinga maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo imebainika kupitia kitafiti na kisayansi ni utahiri. Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa ambao watu wake hasa watu wazima hawatahiri. Huu wa kutahiri haukuwepo. Utafiti unaonyesha kwamba 60% ya watu ambao wametahiriwa kwamba uwezekano wa kuambukizwa virusi vya ukimwi unapungua kwa 60%. Sasa sisi mkoa pia tuna lengo la kuweza kuwafikia wale ambao hawana hiyo huduma, ambao hawajatahiriwa. Njia nyingine pia ambayo inapelekea kuweza kuwakinga watu wasipate maambukizi ni kuweza kuyafikia wale makundi ambao ni hatarishi.
Baadhi ya wabunge katika kamati hiyo wameeleza masikitiko yao juu ya wanaume kutofanya tohara na kutoa ushauri kwa jamii.
Nataka tu niseme kwamba jambo hili la tohara kwa wanaume ni jambo ambalo liko serious, na ikumbuke kwamba mwaka 2020 Waziri Mkuu alifanya uzinduzi wa tohara kwa wanaume. Kwa hiyo hii ni kampeni ya kitaifa kwamba miongoni mwa mikoa ambayo imetajwa na iko kwenye hali hatarishi sana, na kwamba kumekuwa na asilimia kubwa sana ya ufugaji wa mikono sweta, mkoa wa Songwe umetajwa miongoni mwa mikoa hiyo. Kuwepo mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma ambao mimi natoka. Fahamu kwamba kutokufanya tohara ni kuendelea kueneza ukimwi, lakini pia ni kuhatarisha makundi ya wanawake kuambukizwa saratani ya shingo ya kizazi. Pia nitoe wito kwa wanawake wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu kwa sababu mimi ni miongoni mwa vinara wa swala la mkono sweta. Wanawake wenzangu, ninataka niwaambieni kama mnavyofahamu, hasa nyinyi ambao tayari mnajua haya mambo na wakati huo mnaendelea kuelimisha jamii, swala la mkono sweta, endapo kama umekwenda mahali popote pale, umezungumza na mwenza wako vizuri kabisa, mkienda eneo la tukio, ukibaini ana mkono sweta, achana naye, usitoe huduma ya aina yoyote ile. Ndugu zangu, nyinyi watani zangu, lakini kwenye hili hatuna utani, kwa sababu inasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo mwisho wa siku anasababisha kansa. Kuna haja gani ya kuambulia kansa? Achana naye.
Msingi tumegundua changamoto kubwa kwenye ziara yetu hii, kwenye hii mikoa ya nyanda za juu kusini, kwamba suala la tohara kwa wanaume wakubwa imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Baadhi ya wanaume wamezungumzia changamoto hiyo, ambapo wameeleza sababu za kutofanya tohara kuwa inachangiwa na mila potofu pamoja na ukosefu wa elimu sahihi.
Kuna baadhi ya watu wabishi wanasema labda serikali kuna kitu inachokipata kupitia hicho, ila mimi nawasihi tu vijana wenzangu wafanye tohara.
Huduma labda ni sehemu tu ya kuelimishana, ile kupitisha elimu kidogo wanaweza kuelewa, lakini hivi hivi hawezi kuelewa.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ya Bunge Fatma Taufik ametoa maagizo kwa uongozi wa mkoa kuhusu suala la tohara kwa wanaume kutiliwa mkazo.
Taarifa ambazo zilizopo ni kwamba sasa hivi hali ya maambukizi ya ukimwi katika mkoa wa Songwe imepungua kutoka asilimia 5 point something mpaka kwenye asilimia 3.2. Bado kuna serikali na halmashauri inabidi ifanye juhudi ya ziada kwa kuhamasisha watu wengi zaidi waweze kuja kufanyiwa tohara, kwa sababu taarifa za kitabibu, taarifa za kisayansi zinasema kwamba wanaume ambao hawakufanyiwa tohara wako katika hatari kubwa sana ya kuambukiza na kuambukizwa. Mwanamume akifanyiwa tohara ina maana kwamba inapunguza zaidi ya asilimia 60 ya maambukizi.